Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, fa innal insana, hakika ya mwanadamu, idha qaraa alqur'ana, pindi anapoisoma ile Qur'an, watadabbarahu, na akaizingatia Qur'an, kana dhalika, linakuwa jambo hilo, min aqwa alasbabi, ni miongoni mwa sababu kubwa zaidi zenye nguvu zaidi, almani'ati lahu min almaasi au ba'daha, sababu ambazo zitakwenda kumzuia asimuasi Allah au ataacha baadhi ya maasi ambayo anamuasi Allah. Lakini kwa sharti ukisoma Qur'ani huo unaizingatia Qur'ani. Leo kuna watu wanasoma Qur'an lakini hawaizingatii Qur'an. Akitoka hapo anakunywa pombe. Waislamu tunao wanaswali na sisi, lakini yashrabuna alkhamra, wanakunywa pombe. Waislamu tunao wahum yakuluna riba, lakini wakitoka hapa wanakula riba. Kuna watu wanamiliki magari, magari yale walikwenda kukopa kule, wanalipa kwa riba. Kama lau unaizingatia Qur'an, wakati Allah ametangaza vita vikubwa na vikali kwa mwenye kula riba, wallahi usingekula riba. Leo unasoma Qur'an, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikurubie, wacha kufanya kitendo, usikurubie zina, ni njia mbaya. Lakini wewe ukitoka hapa, kuna yule msupu wako kama unavyosema, maana kila aina ya majina wamepewa, dem, msupuu, manzi, yote hayo wamepewa wao. Unawasiliana naye, unakwenda kucheza mchezo wako. Vijana wana maneno, wanakwambia maziwa napata, ng'ombe wa kazi gani? Umeelewa maneno? Kama nikitaka mwanamke natoa pesa chache na zini naye napata mzigo. Sasa ya nini kwenda kukusanya watu nkagharamika nikaoa tena awe huyo mmoja tu? Ah, hii haiwezi bana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa lau una